Wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Al-hudhur al-karim wal jam'u al-mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kuja katika msikiti wa khair kama huu, ikiwa tuko katika sehemu ya tatu ya mlango wetu wa al-ghusl. Leo insha Allah tutakwenda kuonyesha kwa vitendo kaifiyatul ghusl, ambapo tulisema al-ghusl yanqasimu ila qismaini, kuna ghusl al-mujzi wal ghusl al-kamil au mustahab. Ghusl ile ambayo tosheleza ni Muislamu kujitumbukiza katika maji baada ya nia, yatosheleza hiyo. Ama ghusl ya pili ni ghusl ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha na zile steps ambazo tunafaa tuzifuate katika kuoga janaba. Ndio tukasema al-ghuslu huwa ta'mimul badani bilma'i at-tahuri ala wajhi makhsusati ala wajhi ta'abbudin lillah. Kwa hivyo ile makhsusati ndio ambayo tutaionyesha leo insha Allah, vipi mwanamume na vipi mwanamke anafaa kuoga josho la janaba baada ya kupatikana zile sababu tano kuu ambazo zampelekea yeye kuoga janaba. Ahbabi fillah, kwanza ni huyu Muislamu atie nia, wa niyatu mahalluha alqalb, nia inakaa moyoni. Kwa hivyo akishatokewa na jambo ambalo la mfanya yeye aoge, atatia nia. Jambo la pili, ataingia msalani. Kwa hivyo ile bismillah yake ataitamka nje wakati pale ambapo anaomba ile dua yake ya kuingia msalani. Kwa hiyo bismillah yake atahitaji wakati huo. Akishaomba dua ya kuingia msalani, Allah amweke mbali na mashetani wa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah, anaingia msalani. Akiingia msalani, ndugu zangu Waislamu, iko mara mbili, ima atakuwa na shawa au atakuwa na kopo na ndoo kama hii. Leo tutaonyesha ndoo na kopo ili si wote ambao wanaweza kuwa na shawa. Kwa hivyo jambo la kwanza ahbabi fillah ni huyu mwenye kuoga janaba atie nia. Step ya pili ni huyu mwenye kuoga janaba aoshe mikono yake. Kwa hivyo atachota maji yake, alafu ataosha viganja vyake kwa nje kwanza. Hiyo ni step ya kwanza baada ya nia. Baada ya hapo, step inayofuata ni huyu mwenye kuoga janaba ataosha sehemu zake za siri, pale ambapo ametoka manii au pale ambapo kuna ule uchafu ambao uko katika sehemu yake ya siri. Kwa hivyo atachota maji alafu ataosha ile sehemu yake ya siri vizuri, apitishe maji kila mahali, aoshe mpaka ule uchafu uondoke, ambao hiyo inaitwa alistinja. Atatamba, ataosha mbele na vile vile pia ataosha nyuma iwe safi. Baada ya hapo, ahbabi fillah, ataosha mkono wake tena, kwa sababu ameosha sehemu zake za siri, ataosha mikono yake tena. Baada ya hapo atachukua udhu wake wa swala. Vile vile kama anataka kuswali atachukua udhu ule ule. Kwa hiyo tutaanza kuchukua udhu wetu wa swala. Kwanza tutaanza kuosha kiganja chake kama kawaida, alafu almadmadha ataosha, atasukutua mara moja, mara mbili au mara tatu. Atapandisha maji puani mara moja, mara mbili au mara tatu. Baada ya hapo ataosha uso wake. Anaweza kuosha of course kwa kuchuchumaa, anaweza kuosha kwa kusimama. Ataosha uso wake mara moja, mara mbili, mara tatu, vile ambavyo anaosha wakati ana. Baada ya hapo ataosha mkono wake wa kulia mpaka katika mirfaq mara moja, mara mbili au mara tatu. Baada ya mkono wa kulia ataosha mkono wake wa kushoto.
Kuanzia katika kitengo chake. Baada ya hapo atapangusa kichwa chake, almas ala ras, tunasema kichwa hichi atakipangusa vizuri mara moja, mara mbili, mara tatu. Baada ya hapo atakosha masikio yake. Masikio ima akosha katika kupangusa pamoja na masikio, au apanguse alafu na maji mengine aoshe masikio. Baada ya hapo afaa aoshe nini? Aoshe miguu yake. Katika sunna Mtume sallam, katika kuosha miguu katika janaba, hadithi zimekuja anawacha miguu, ataiosha baadaye. Katika hadithi zingine zimesema katika kuosha miguu anaosha kabisa. Sisi tutakwenda na ile hadithi ya tuache miguu. Baada ya udhu, next step ama linalofuata ni kuosha kichwa. Kwa hivyo atachota maji na ataanza kuosha kichwa chake mpaka maji yaingie katika bashara. Kwa hivyo atatia maji mpaka yaingie katika bashara vizuri. Katika kuosha kichwa hapa kuna ilmu ambayo tufaa tupeane kwa wanawake. Wanawake ambao wako katika haid, ada zao za mwezi, au wako katika nifas, wanafaa wafungue nywele zao, nywele zao wazifungue, alafu waoge janaba. Kwa wale wanawake ambao wamekutana na waume zao wa halali wakiingia katika hali ya ujanaba, sheria haiwalazimu wafungue nywele zao. Kwa hivyo wao watafanya bidii katika kuosha kichwa, yale maji yaingie katika ngozi yao. Lakini wale katika haidh na wale wametoka katika nifas wafungue nyele, alafu ndio waoshe nyele zao. Baada ya kuosha nyele, ahbabi fillah, next step ya kuoga janaba ni kuosha sehemu yako ya kulia. Ni sunna ya Mtume sallam, alikuwa anapenda kila kitu chake kiende katika kuumeni au kuanza na kulia. Kwa hivyo tutaanza kuoga kwa sehemu yetu ya mkono wa kulia, na inapendezeshwa kuwa tusugue, unajisugua na tutambue kuwa tumetawadha. Kwa hivyo katika kuosha sehemu yetu ya kulia, uwe makini usiguse tupu yako, kuchunga ule udhuu ambao ilikuwa tusha utawadha katika hizi steps za ghusl. Za Mtume asema, man massa dhakarahu falyatawadha, atakayegusa tupu yake ima ya mbele au ya nyuma na ilhali ana udhu, basi atawadhe tena, kwa sababu ule udhu umetenguka. Kwa hiyo tutakuwa makini ili tusibatilishe udhu wetu. Yule ambaye atagusa tupu yake, basi itamlazimu baada ya kumaliza achukue tena udhu mwingine. Kwa hiyo tutaanza kwa sehemu yetu ya kulia kwa kutumia koko. Wale wenye shawa watafungua shawa yao na wataoga kwa ile shawa. Kwa hiyo tutaanza sehemu yetu ya kulia. Kuna wale watu ambao ni wanene, kwa sababu ule unene wao katika sehemu yao ya kulia kuna nyama ambazo zimetuka. Kwa hivyo katika kuoga wafanye makini hizi nyama ambazo zimeziba hapa wazifungue au wazipandishe, ili wakati wanakoga maji yaenee mwili mzima. Kwa hivyo baada ya hapo anaingiza maji. Tuwe makini tushike sehemu yetu ya nyuma na ya mbele, ili udhu tuutumie wakati wa swala. Kwa hivyo anaosha vizuri, akisugua. Anaweza kutumia sabuni ama anaweza asitumie sabuni. Kwa hivyo baada ya kuosha sehemu ya kulia, tunakuja katika sehemu ya kushoto, kuanzia juu ya kichwa unakoga maji Nyuma huku nasugua kabisa sehemu yako ya kulia. Kwa hivyo ya kushoto. Tushaoga sehemu ya kulia, tumeoga sehemu ya kushoto, na huku pia kama kuna nyama ambazo zinaitwa love handles, anazifungua wale watu wanene, watu ambao ni wembamba, alhamdulillah maji yanaenea mwili mzima. Kwa hivyo baada ya kuoga, kuosha sehemu ya kulia na kuosha sehemu ya kushoto, sasa ananyunyiza maji mwili wote kwa kuanzia katikati. Kwa hivyo anaoga mwili mzima, anaweza kutumia sabuni, anaweza kutumia sabuni kwa sababu mwanzo kuosha tupu unaweza kutumia sabuni. Kwa hivyo anakoga mwili mzima, ahakikishe maji yote yameingia kila mahali kwa kuanzia juu na nyuma pia maji yamefika. Kwa hivyo kwa namna hii itakuwa huyu Muislamu wa kike na wa kiume amemaliza kuoga josho la janaba. Walakini tusisahau kuwa tuliacha miguu wakati ilikuwa tunatawadha kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mwisho kumaliza, kwa wale ambao wameacha kuosha miguu, itabidi wamalize udhu wao kwa kuosha miguu ambayo ni katika sehemu za faradhi za udhu. Kwa hivyo atakosha miguu yake mpaka katika ile sehemu ambayo inafaa ioshe, mguu wa kulia, alafu aoshe mguu wa kushoto vizuri. Kwa kuoga hivyo, ahbabi fillah, hivi ndivyo ambavyo Muislamu anafaa aoge janaba kwa kufuatilia mfumo na mafundisho kama haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Talkhis, kwa haraka haraka tutataja tu zile steps tena ili ziingie vizuri katika kuzifuatanisha. Kwanza tumesema ni nia, masemo yake ni moyoni. Baada ya hapo ataosha viganja vyake vya mkono. Baada ya hapo atakosha sehemu zake za siri mbele na nyuma, kuondoa ule uchafu ambao ulikuwa hapo. Baada ya hapo ataoga, atachukua wudhu wake wa swala kama kawaida. Baada ya hapo ataacha miguu yake ili aikoshe mwisho. Riwaya nyingine anaweza kuchanganya pia akamaliza wudhu wake. Baada ya hapo ni kuosha kichwa. Kichwa aoshe mpaka maji yaingie ndani ya bashara. Baada ya hapo ataanza kuosha sehemu yake ya kulia. Baada ya hapo ataosha sehemu yake ya kushoto kwa kujisugua kama ana sabuni, lakini achunge asiguse sehemu zake za siri, asitengue ule udhu ambao alikuwa ashauchukua. Mwanza sehemu yake ya kulia na kushoto, ataoga mwili mzima kueneza maji katika huno mwili wake. Baada ya hapo atamalizia katika miguu ambayo ilikuwa hajaiosha katika udhu wake. Kwa namna hii anaweza baada ya hapo kwenda kujifuta maji yake na kuelekea kuswali kwa kutumia ule wudhu ambao alikuwa ameutawadha. Kwa wale ambao watagusa sehemu zao za siri na kubatilisha ule wudhu wao, itambidi yeye atawadhe tena ili aweze kwenda kuswali. Kwa hivyo ahbabi fillah, hivi ndivyo ambavyo Muislamu anafaa kuoga janaba linaloitwa al-ghuslu al-kamil au al-ghuslu al-mustahab. Kwa mwenye janaba la kuingia na mke wake, kwa mwenye kutoka katika hedhi, kwa mwenye kutoka katika nifasi, kwa yule Muislamu aliyeslimu, kwa maiti kuoshwa, josho ni moja kwa mwanamke na kwa mwanamume. Kwa hivyo hiyo tulivyoonyesha ndugu zangu Waislamu, ndivyo vile namna ambavyo Muislamu anafaa kuoga janaba. Kuna swali lolote ahbabi fillah?
Na swali, waruhusiwa je kuoga kama hivyo ulivyovaa nguo ama uoge ukiwa uchi?
Naam. Ahsante.
Ukioga kuvaa nguo haina shida yoyote, ukioga kwa kuwa uriana pia haina shida yoyote. Walakini katika kuoga ili ipatikane maana na ipatikane vile taarifu ilivyosemekana ni tahmimul jasadi au badani bilma. Kwa hivyo ukioga na nguo, ile mwili kushika yale maji vizuri itakosekana, japo nguo zinaloa maji, itaingia maji, lakini ubora ni uoge kama unavyoga kawaida, kuwa huna nini, huna nguo, itakuwa bora na maana itaingia vizuri katika maji kufanya nini, kuenea mwili mzima. Swali lingine, kama hakuna swali, nukta muhimu, wanandoa wanaweza kuoga pamoja. Hii ni katika mahaba baina ya wanandoa. Kwa hivyo katika kuoga kwao janaba wanaweza kupigania yale maji, kama vile Mtume Muhammad alivyokuwa akioga na mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo maji kuyapigania na maji kurudi yale ambayo unaogea hayachafui yale maji ambayo umeogaeka, hasa kama unatumia ndoo au unatumia kopo. Kwa hivyo wanandoa wanaweza kuchezea yale maji kwa mahaba au kuoshana, au maji yakirudi katika ile ndoo haimaanishi umwage yale maji na uchote mengine, la, unafaa uendelee na ukoge mpaka mwisho inshallah. Kama hakuna swali, hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi amin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu.